Moyo, zinakutia moyo ili ulie vizuri. Unatafuta nyimbo za kutia moyo. Msaada, msaada wangu ni Yesu, siku ya mapito yangu, msaada wangu. Wengine wana ndugu zao, mimi Baba ni Mungu ndio huyo huyo. Mungu ndio huyo amesema nitakuinulia watu. Where are they? Anasema nitakuinulia watu kutoka pande zote, sio wale unaowajua, wale wanaojulikana na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mtu anajifungia ndani, anasikiliza nani atakayesimama na mimi, msaada wangu ni Yesu. Alafu kumbe unadhani ya kwamba anatiwa nguvu huyu kwamba msaada wake ni Yesu, ndio, lakini kumbe yeye ana uchungu na anaona mazingira yalishamshindilia, hana mtu anayemtaka, hana mtu anayempenda, ndugu zake hawampendi, kaka zake hawamjali, wa makanisani nako hawamtaki. Sasa anatafuta chumba cha kulia ili atue mzigo wa uchungu, na uchungu unabaki pale pale. Maana atalia leo, kesho maisha yale yale, atalia kesho maisha yale yale. Nataka nikwambie, mamlaka inapewa kwa watu wanaojua siri iliyoko ndani yao. Ukijua siri iliyoko ndani mwako, utaimba msaada wangu unatoka kwa Yesu. Wakati huo huo unainuka, wakati huo huo unatoka, wakati huo huo unafanikiwa, wakati huo huo unaponywa, wakati huo huo unatamka mambo mapya. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sio msaada wangu ili ulie. Msaada wangu unatoka wapi? Ili imani yako ikumbushwe kwamba wewe ni wa agano, wewe sio wa kawaida, wewe unatembea na agano, na ndani yako yuko mwenye agano, na yeye aliye na agano anaishi ndani yako, na kwa sababu hiyo hakuna jambo la kukushinda, hakuna jambo la kukuzuia. Haleluya! Punguza machozi yasiyokuwa na sababu. Kila siku wanakuambia jifunze kulia unapomwabudu. That is the very, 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 very good and nice place for you to take time to devote yourself to God. Yaani mlilie pale unapomwabudu, uone ukuu wake, uone uzuri wake, usisukume sukume kumsifu na kumwabudu. Hayo ndio majira ya kujiachilia, hayo ni majira ya kuruhusu moto wa Bwana, hayo ni majira ya kubomoka, ya kushuka. Usiambiwe piga magoti wakati unaona kabisa ni majira, alafu wanashangaa, wanashangaa. Hebu muulize jirani yako hivi, hebu muulize, tunapomwabudu Bwana, wewe kwa nini wewe unakaa kwenye kiti? Ulisoma Biblia gani wakakaa kwenye viti vyao wakamwabudu? Muulize basi, mwambie ulisoma Biblia gani wakakaa kwenye viti vyao wakamwabudu? Ni neno gani ulilisoma wewe Festo? Mbona muulizi Naomi hapo? Unageuka kote kote, na wewe hapo katikati kote kote unageuka. Bwana asifiwe. Unasoma wapi? Maandiko yanasema waliomwabudu Bwana walichukua viti vyao wakakaa, alafu kisha wakamwinua Bwana wao. Hapana, Biblia inasema wakapomoka chini hadi ardhi, hadi nchi, sio ardhi. Biblia inasema hadi nchi, wakaanguka, wakasema wewe ni Bwana, wakasema wewe ni Adonai, wakasema wewe ni Eligibo. Wanapoinuka pale huwa wanaponywa, wanapoinuka pale wanaondoka kwenye umaskini, wanapoinuka pale uchovu unaondoka, wanapoinuka pale mafuta yanaachiliwa, neema, kibali kinaachiliwa juu yao. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unashangaa mtu hata mimba huna. Na siku za leo wadada wa siku za leo ni potelea pote, ni waajabu. Akiwa tuna mimba hawezi kuabudu. Hawezi kuabudu. Akiwa mjamzito hawezi kuabudu. Anakaa. Wewe mimba haiwezi kutoka kwa kumwabudu Bwana. Haiwezi kutoka. Anakaa anamwabudu Bwana. Yuko na kitumbo kiko hivi. Sikiliza, Mwambie mtoto tulia, mimba tulia, niko mbele za Jehova, niko mbele za Adonai, niko mbele za Eligibo, niko mbele za mwamba asiyetikisika. Mtu mmoja aseme haleluya kwa Yesu. Punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe.